Siku 4 baada ya kutolewa kwa orodha ya viongozi ambao wanashukiwa kushiriki ufisadi, baadhi ya viongozi hao wanadai kuwa sheria haikuzingatiwa kikamilifu na kuwa hatua hiyo inalenga kuwadhalilisha.
It must not be a selective process. It must be a process that is within the law and carries everybody on board without thinking about who is in Jubilee and who is in court. Taan kaka Orengo, I'm prepared to carry my cross.
Just dropping names. There are people here who have been mentioned. The EACC has not even questioned them. That is not going to help. We are just going to victimize people for nothing. And that, in my view, is nothing more than mob lynching. The president has to do respect the existing constitutional structures in the country, respect the rule of law. Corruption is a problem in the country, but we have to fight it while respecting the legal mechanisms that we have put in place.
Aidha, kulingana na tetesi hizo, rais kupitia kwa msemaji wa ikulu Manoah Esipisu amefutilia mbali vikali madai ya magavana kuwa wao hawapaswi kung'atuka ofisini kwa madai ya ufisadi. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, nikimnukuu Esipisu, kuchaguliwa kwa magavana na Wakenya hakujawapa leseni ya kuiba mali ya umma. Na kuhusiana na baadhi ya matamshi ya viongozi kuhusiana na kesi za ICC, Esipisu amesema kuwa nikimnukuu, suala la ICC halipaswi katu kuchanganywa na madai ya ufisadi. Akiendelea na kusema kuwa suala hilo lilishughulikiwa ipasavyo na mahakama humu nchini na kutatuliwa na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto ni viongozi wa taifa hili sasa. Wakati huo huo, viongozi kadhaa wameupigia upato agizo hilo la rais.
He has taken a bold move, and we hope everybody else is going to take the same bold move, and that we want to clean our system.
It is a list to investigate. It is by no way or means a castigation of guilt of anybody.
Wakenya wakisubiri kuona hatma ya viongozi waliong'atuka mamlakani. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.